Tacho O'clock, Tacho O'clock. Maeneo ni ya Hohe Hahe. Oh, ngoja. Hohe Mark. Hohe Mark, barabara ya A43 ndani ya Ujerumani. Hohe Mark. Nilikuwa nimesema, unajua ukisikia hohe unajua ni hahe. Yaani alikuwa mtu hohe hahe, hana ndewe wala sikio, hana mbele wala nyuma, hana hili wala lile. Yaani it was like since ni 45 minutes unaweza weka tu hapa kwa shoulder eh. Wacha nifanye kitu nitakuwa parallel parking eh. Manake it's just a short break of 45 minutes. Haina haja nishinde nikiweka huko mbali. And I'm only here for a small pause and break eh. Barabara ni ya kuelekea Munster mle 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 mbele mle. So tulikuwa tunasema alikuwa hohe hahe, asiyekuwa na mbele wala nyuma, hana hili wala lile, hana mle wala humu. Alikuwa vibaya mno, alikuwa vibaya mno da kwera. Otherwise it is the way it is eh. Maeneo ni ya Hohe Mark gas station hapa. Ni Total ama ni Shell? Hii ni Shell upande huu, upande wa kushoto ni Total Energies. So ngoma dunga neutrali, ngoma dunga parking, ngoma dunga brake ama pause ukipenda, na uanze kutuhesabia unashuka namna gani, tunataka kujua. Okay, so tuipatie kama dakika moja mbili za ku cool down the engine oil eh. So the reason as to why ukiwa umetoka kwenye safari na gari lako, iwe ni gari ndogo ama ni gari kubwa, na gari ilikuwa imechemka, yani gari ilikuwa imeenda mbio kasi, imeenda muda mrefu, unashauriwa ukisimama ipatie allowance kidogo, like maybe 1 minute, 2 minutes, 3 minutes depending gari aina gani na ilikuwa mbio kiasi gani na kwa muda gani. Why you do that is because the oil inafaa ishuke kutoka kwa macylinder head wapi na wapi ishuke so that inaweza cool the turbo. Actually inakuwa shida ni turbo, so that you can allow the engine oil from the turbo to cool down and then uzime. However, wakati pia una start gari asubuhi ama baada ya muda mwingi ukingurumisha, unafaa uipatie muda pia kama dakika moja mbili tatu ingurume at idling pace ili iweze kupandisha ile oil sehemu nyeti kama maybe kwenye ma sleeves, macylinder head, turbo ichaji, ishike moto, oil nini na kitu kama hicho. Ni yani, wacha tuseme tu mnyama animal ama gari hata kama ni kadudu na binadamu tofauti ya kunaga. Ngoja mwajo, ngojeni mwajo. Niliwaambia wale watu ambao wamesoma sayansi mno, manake kutengeneza mnyama kama huu ni sayansi, unapataga walishauriwa na waliongozwa na pepo la ngono, starehe na anasa mno. Manake ukienda pia masuala ya duniani, ukitaka yani usimuharibu na abaki akikusifu, lazima pia umungurumishe, uache angurume kidogo.